Naomba nitumie nafasi hii kuwashukuruni sana waandishi wa habari kwa kujitokeza siku hii ya leo kwa kazi kubwa ambayo naifanya, lakini pia niwashukuru Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam. Tumekutana hapa kwanza sisi kama Jiji la Dar es Salaam ni kutekeleza agizo la Mheshimiwa Rais. Kama mtakumbuka, mwezi Aprili mwaka jana 2023, Mheshimiwa Rais alisimamisha utolewaji wa mikopo kwa halmashauri kwa nchi nzima ili kupisha mchakato mbalimbali ya kuona namna gani halmashauri zinaweza zikatumia mkopo huo. Hivyo kwetu sisi Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa halmashauri 10 ambazo zimechukuliwa kama halmashauri za mfano au halmashauri ambazo zinakwenda kwenye mfumo jumuishi. Mfumo jumuishi maana yake ni mfumo ambao halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam au halmashauri zitakuwa zinatoa kwa kushirikiana na mabenki mbalimbali. Hivyo siku ya leo kwa halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, ambapo mkurugenzi ameinitiate jambo hili, ni kuhakikisha mafunzo ya utoaji na usimamizi wa mikopo ya halmashauri katika vikundi mbalimbali. Leo hii kuwa kuna kamati zinakutana katika kamati hizo za ngazi za kata ambazo zilikuwa zinakutana leo kupata mafunzo. Nia ya kutoa mafunzo kwa kamati hizi ni zile kamati ambazo sasa zinakwenda kusimamia mfumo huu mpya na mfumo huu ambao umepitishwa na kanuni ya utolewaji wa mikopo wa mwaka 2024 ambazo zimepata namna gani wanaenda kutoa kwenye halmashauri yetu. Hivyo kwa Jiji la Dar es Salaam tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Mpaka sasa tunakwenda kukutana, halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ina zaidi ya bilioni 11.8 ambazo zitakwenda kutolewa. Hivyo kamati hizi kwa sababu ndo zinakwenda kusimamia, hivyo zimekaa hapa pamoja na mkurugenzi wa Jiji la Dar es Salaam kuona namna gani wanakwenda kusimamia mikopo hii. Kama utavyokumbuka, sababu kubwa ya kusimamisha mikopo ilikuwa mikopo hii ilikuwa inatolewa kwa njia ambayo haikuwa sawa, kwa sababu kwa kuna vikundi vingi vya hewa, lakini pia mifumo ya utolewaji wa mikopo haikuwa sawa, haikuwa mizuri inayofahamika. Lakini pia hata utaratibu wa kusimamia vikundi, utakuta kikundi kinapewa tu mkopo alafu hakuna taratibu wa usimamizi wala fedha za kwenda kusimamia na ufuatiliaji wa mikopo hiyo. Lakini la tatu ilikuwa ni kwamba utakuta baadhi ya wanasiasa walikuwa wakiingilia michakato ile ya upatikanaji wa vikundi. Wakati mwingine watu wanaenda kusajili vikundi ambavyo vilikuwa na hewa. Na jambo la nne ambapo tunaenda kutumia siku ya leo ni kuhakikisha namna gani tunakuwa na mikakati ya kurejesha fedha zetu. Umeona halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam zaidi ya bilioni 19 ziko kwenye madeni, kwa maana kwenye mizunguko. Lakini kuna fedha ambazo zimeonekana ulipaji wake umekuwa ukiwa wa kuchechemea. Hivyo moja ya mikakati ambayo tunaenda kuweka katika mafunzo haya au semina hii ni kuhakikisha namna gani watu wanakwenda kurejesha fedha hivyo. Hivyo tuna kila sababu ya kushukuru kwanza kwa Mheshimiwa Rais kwa fedha hizi ambazo ameendelea kuzileta kwenye halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, ambao katika kipindi hiki toka amesimamisha mwaka jana mwezi Aprili tuna zaidi ya bilioni 11.8. Lakini fedha ambazo zimepitishwa kwenye bajeti ya mwaka huu 24/25 ni zaidi ya bilioni 10. Hivyo unaona kuna zaidi ya bilioni 20 ambazo katika mwaka huu wa fedha 24/25 zinaenda kukopeshwa kwa vikundi mbalimbali. Jambo ambalo tumeendelea kusisitiza ni katika awamu zote hizi ni kwamba kuona yako makundi matatu ambayo yanakwenda kukopeshwa. Kundi la kwanza ni wale wanaokopa kwa kiwango, vile vikundi ambavyo vinakopeshwa kwa kiwango kidogo, na kundi la pili ni lile wanalokwenda kukopeshwa kwa kiwango cha kati ambao wanaanza kuanzia bilioni 10, milioni 10 mpaka milioni 50. Kundi la tatu ni lile ambalo wanakwenda kama vikundi wanakopa zaidi ya milioni 50 kwenda milioni 150. Jambo ambalo tumeendelea kusisitiza ni kwamba hili kundi la kwanza ambalo wanakwenda kukopa kuanzia kuanzia 500,000 mpaka milioni 10 waangaliwe kwa wingi zaidi ili waweze kukopa, badala ya kuhakikisha kwamba wanakwenda kukopesha kwa jumla, wagawe kwenye mafungu, kwa sababu hili kundi dogo ndilo wanalo wako watu wenye mahitaji makubwa zaidi. Ni watu ambao wanashindwa kufikia viwango vya kibenki, kwa sababu benki nyingi wanataka dhamana. Benki nyingi wanataka angalau unapoenda kukopa uwe na jambo fulani au uonyeshe miradi yako au namna ya uandikaji wa miradi. Sasa vikundi hivi vidogo unakutana na mamalishe waliokuwa wengi au akina mama ambao wako masokoni. Hivyo mafunzo haya inaenda kuwaandaa hizi kamati kuona namna gani wanaenda kusimamia, lakini jambo ambalo tumeendelea kuwasisitiza na kuwataka ni kwamba kwenda kuwaandaa hivi vikundi kabla hawajakopa au hawajaja kwenye meza zao kukopa. Ilikuwa kuna changamoto kwamba mtu anaenda mezani Afisa maendeleo pale anapohitaji mkopo. Sasa tumewaambia waende wakawajenge kabla ya kuanza kukopa mikopo, ili wanapokuja kukopa mkopo waikutwe tayari wameshajengwa, wameshajengewa uwezo wa kielimu, lakini pia uwezo wa kuanzisha vikundi ambavyo vinakuwa tayari kwa ajili ya kukopa. Badala unakuta na kikundi kwamba kinakwenda mezani kwa afisa maendeleo ya jamii kwamba pale anapotaka kukopa, lakini kimekuwepo, kimeexist kwa muda mrefu, na ndio maana ukiangalia vikundi vingi vya bodaboda katika jiji letu la Dar es Salaam viko ni vingi, ni vikundi. Utakuta ni kikundi fulani, kikundi hiki, lakini kikopesheka kikopesheki, lakini hakijakaa pia kimfumo wa kibenki. Hivyo moja ya jukumu ambalo mkurugenzi na timu yake leo hii wameendelea kukaa katika hizi siku tatu ni kuhakikisha wanaenda kuwarasimisha hivi vikundi. Lakini jambo lingine kwa mkurugenzi na timu yake ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kuhakikisha wanatengeneza database ya makundi haya maalum. Kwa maana yake wale wakina mama lishe wako wangapi katika jiji letu, wale wakina mama sokoni wako wangapi, wafanyabiashara katika masoko yetu wako wangapi, vijana wa bodaboda wako wangapi, ili wakati tunakwenda kujua namna gani tunawapa mikopo ni vizuri tuwe na database ya kujua watu tunaokwenda kuwahudumia, au machinga, tuna machinga wangapi Kariakoo, machinga wangapi Gongo la Mboto, machinga wangapi ambao wako katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, iwe rahisi kwa jiji la Dar es Salaam kuwahudumia. Hivyo kwa mwisho kabisa nimpongeze mkurugenzi kwa kuja kuamua kufanyia hapa. Hapa pameweza kutengeneza utulivu wa kutosha kwa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, na kwa kweli timu yake wameweza kutambua kwamba halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ni miongoni mwa halmashauri chache katika nchi yetu ambao wana mapato makubwa, lakini pia halmashauri ya jiji la Dar es Salaam yenyewe ndio ina mapato makubwa sana. Wameona namna gani lazima waendelee kuonyesha mfano. Mimi niwapongeze kwa kuonyesha mfano huu, lakini pia kwa pamoja tumeendelea kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mikopo hii ambayo inaenda kureflect maisha bora kwa watu wetu katika maeneo mbalimbali. Asanteni sana.